Tayari eh?
Hapa akija waziri tunakagua tunamaliza antena hadi mwisho. Imeegeshwa eh? Sasa kufuta vipi?
Hiyo tuache kwa sababu nani sio issue sana.
Sio issue.
Ah, mafuta
Lengo tuchukue mpunga wao.
Tunafelije kwani kwa mfano?
Mashindano yote haya yanahitaji gari na gari ndio hii.
Alafu si umeona yule misi ambaye alipita yule. Yule misi.
Kwanza zile mbaya unataka kufananisha na hii?
Yule kwanza ile tuliingia sana hasara ile.
Sala kabisa.
Ile hasara wapi?
Kila kitu kiko sawa.
Ila Dari Hussein katisha kwenye hii.
Yaani ni wao tu. Sasa hebu jaribu kumpiga hata msaidizi basi tujue amefika wapi.
Sasa hivi
Ngoja.
nani tumia simu yako. Mimi hata vocha haina.
Mkuu. Msaidizi wake. Mkuu yuko wapi? Sawa, sasa sisi tushakamilisha kila kitu, tunamsubiriaje kuzindua? Wako njiani, wako njiani. Sawa sawa sawa, tunashukuru. Tunashukuru. Ndio uzuri wa kuwa na mawaziri vijana. Wanakuja kwenye muda unaotakiwa. Tunashukuru. Haya. Wanakuja. Sasa sijui atatokea wapi. Okay, hiyo hapo.
Afu ile misi. Inakuja we.
Waziri.
Tuanze tumwimbie kabisa na ile nyimbo.
Wewe sogea hadi pale mpokee.
Kwa neema tunaingia kwa neema.
Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea kampokee waziri. Mkuu. Sasa hivi.
Salama tu za kwako.
Sawa. Ndio nilikuwa naongea na wewe.
Ndio hiyo yupo kwenye gari.
Waziri kwa wapi?
Yupo kwenye gari, subiri.
Yuko kwenye gari.
Ya.
Sasa mmetokea Dodoma au?
Tumetokea Dodoma, ni dharura, ni dharura.
Moja kwa moja. Ni kwa sababu ya uzinduzi hii.
Alikuwa kidogo ametulia.
Unaona wanavyotuheshimu bwana.
Basi sawa,
Aisee, tunashukuru sana.
Sisi tuko tayari.
Yaani hawa ndio waheshimiwa ambao tunawataka.
tuko kwa muda. Haya, basi sawa.
Sasa angesogea kwa hapa dereva ili ashuke kwenye carpet.
Ameona kwamba kwenye kapeti asishukie hapa.
Wewe mbona naye kama unaonekana umeelewa?
Kwa neema tunaingia kwa neema.
Kwa neema tunaingia kwa neema.
Neema tunaingia kwa neema. Kwa neema tunaingia kwa neema.
Kwa neema.
Safi sana, habari?
Ndio mkuu.
Kwa neema.
Safi, mnaendeleaje?
Bwana pole kwanza na majukumu. Kwa nilivyokupigia hapo pokea nikajua labda umeahirisha, lakini ndo ananiambia kumbe mmetoka Dodoma sasa hivi.
Kweli.
Tunashukuru sana kwanza kwa kutuamini.
Hatujapumzika, hatujapumzika, hatujapumzika.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana mama alichagua mawaziri vijana.
Hebu subiri, subiri sasa.
Ya.
Wanaohitajika.
Sasa hebu Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Ha?
Shikamoo mama.
Tumetoka Dodoma.
Mama.
Tumetoka Dodoma sisi.
Mama.
Kwa unafikiri
Ndio mama.
Anaweza atusaidie na mwaliko siku ya mashindano, siku ya mashindano hilo.
yeye kaja kwa ajili ya hiyo.
Nimekuja hapa kwenye uzinduzi. Nimekuja kwenye tukio la uzinduzi wa gari kwa ajili ya mashindano ya Mamisi. Baada hapa nakuja tu moja kwa moja tu ofisini. Asante mama.
Ikulu.
Asante mama, tutakuwa hapo. Asante sana. Naomba tumalize hili tukio haraka haraka.
Asante,
Ni mama Samia.
Yes, yes.
asante kweli. Ya, mama mwenyewe.
Kwa hiyo twende kwenye ile eneo la
Haya,
Mkuu.
gari mara moja.
twende.
Twende tukafungue.
Ni hapa.
Mkuu, mbona unapita huko nako umeitwa?
Imeitwa vipi?
Tukio ni hili hapa, ndio maana kuna carpet. Mbona kama unapita nadhani kuna issue.
Naona kuna carpet, sioni gari ndio maana.
Gari ni hii hapa mkuu.
Gari ni hapa baba. Karibu kwenye red carpet.
Yaani unavyopita unaonekana kama sisi tumekupokea.
Hebu tafadhali, sijaelewa. Gari ni wapi?
Gari ni hii hapa.
Gari ni hapa.
Na carpet hili hapa mkuu.
Sasa una akili kabisa unakuja kuangalia hiyo gari yenyewe.
Si ndio hiyo sasa.
Au kuangalia kabla?
Karibu kwenye red carpet hapa
Hivi ni
Asikiangalia vizuri kwa sababu
ili
gari gani?
Kwanza utusikilize hata sisi waandaaji basi.
kiatu kisichafuke.
Huyu ni msaidizi wako, mtaongea hata kwenye gari. Ibara ya 16 mstari wa 4 unasema tunaomba tenda ya kusimamia mamisi, tumepata. Tukasema mamisi kutokana na kuwa napewa gari ambazo sio four wheel. Sasa hivi tuingie mtaani tutafute.
Hebu nisikilizeni kitu. Wewe na akili timamu unamwalika Mheshimiwa Waziri aje kuzindua gari ya mshindi, yani gari ya namba 1, contestant number 1 wa Miss apewe gari ya namna hiyo.
Watu unaonekana. Ndio. Ndio. Ndio four wheel Suzuki Samurai 2021.
Kwa ni gari ngumu ambayo kwenye vilima inapanda vizuri.
Hebu toa hii kitu.
Karibu. Mkasi uko wapi ule?
Toa hii. Wewe saidia
sawa, sawa, sawa.
toa hii kitu. Mimi siwezi kukata utepe huu.
Ni kweli.
Fungua, fungua.
Ni kweli mkuu. Kweli.
Gari kama hii. Yuko wapi huyu?
Subiri tufungue tu mzee kwa tujana.
Hii ni gari ya kumpa mshindi wa kwanza, si ndio?
Ni hili tu ulivyovuta wewe utepe ulikuwa nguvu tazani bondia.
Ndio imenani hivi. Ni wewe sababu umevuta utepe kwa nguvu.
Hii kwa hiyo ndio hii mnataka mpe mshindi, si ndio?
Mkuu, tairi mpya Samurai, Suzuki Samurai ndio gari hizo.
Hebu njoo hapa ndani, sogea pembeni. Hebu sogeni pembeni basi. Mbona mnasumbuana kile?
Sawa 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 mkuu, sawa mkuu.
Haya, angalia hapa. Ni nini maana yake? Huyo ili kishimo mnabeba
Mkuu, mbona hapa pazuri tu, sema kapeti mchanga. Samani, mchanga tu mkuu. Yaani
hivi kweli ndio mnavyowafanyia hao mabinti? Yaani kweli umleta kwenye tukio, angalia, angalia usukani uliotoboka, angalia hizi zote hazifanyi kazi.
mbona gari
Hakuna redio, hakuna nini.
Ni nzima baba. Tukiwasha hizo ni nzima kabisa.
Hand brake unapandisha na kushusha namna hii. Unamleta waziri kuja kuzindua upumbavu. Unaweza kumleta waziri kuja kuzindua upumbavu kweli? Yaani umekuja kunicholesha ni short.
Samahani, samahani.
Mmekuja kunicholesha, si ndio maana yenu?
Hapana, sisi
hapana, kwani mkuu wewe tatizo lako kwenye gari nini?
Tatizo hii gari haiwezi, haina hadhi ya kumpa mshindi namba moja. Hawa mabinti mnapowaambia hivi vitu wanapata wakati mgumu, wanatembea na viatu virefu kwenye majukwaa, wana riski, wanakuwa na mavazi tofauti tofauti. Leo unakuja kumkabidhi gari. Hebu fungua bonnet. Fungua bonnet. Fungua bonnet. Achana na huko, inafunguka bila hata kwenda huko. Hebu angalia. Hebu sogea, njoo hapa. Hebu check.
Mkuu, umeona jiko?
Angalia carburetor hoi, angalia hii injector pump hakuna, angalia fuel filter hakuna, angalia hii mozaika ambayo inasababisha ndani kuwa na hisi, angalia mifupa ndani ya gari, cheki namna hii. Yaani kigari kinakula nyama, kigari.
Mkuu, umeona jiko? Umeona jiko mkuu?
Hebu acha rudisha.
gari ilikuwa inakula inakula mchemsho tu.
Wewe usiniambie mimi upumbavu, umesikia? Mimi nimeaminiwa na taifa.
Mkuu, umeona jiko lakini?
Umesikia? Msiniambie hizi vitu vya kipumbavu, umesikia?
Waziri. Sawa sawa.
Mimi na mamlaka naweza kuwaweka ndani masaa 40, masaa 48. Umenisikiliza?
Kweli waziri anatupiga kweli?
Mleta upumbavu mbele ya waziri. Hebu tuondoke na sija nitakucharaza vibao sasa hivi.
Sawa sawa.
Msipende kuchezea taifa. Uongozi wa nchi hii una mipango hapo imejiwekea, sawa?
Ah, usikimbie sasa.
Unanielewa ninachokwambia? Huwezi kufanya kazi za kipumbavu na kuja hapa. Wewe kusanya hii kapeti, beba na hii kapeti ondoke nayo.
Sasa wewe ni waziri au IGP?
Cha maana hapa ni kapeti. Beba kapeti uende nayo wizarani.
Kwa sasa unazindua uzindui?
Unaleta utapeli. Mnaleta utapeli, si ndio? Unaleta utapeli, unamuita mheshimiwa waziri kuja kumletea mambo ya kitapeli, si ndio bwana kijana? Nakuuliza, unaleta vitu vya kitapeli kuja
Hapana.
takuweka ndani sasa hivi mimi.
Da.
Wako unaleta pesa kipumbavu kabisa kwenye eneo la tukio.
Mkuu. Basi aje.
Wewe usinichezee, mimi usinichezee kabisa.
Basi, basi.
Usifikiri unavyopewa nafasi ya waziri wa mambo ya maliasili na utalii, wananiamini mimi mwanajeshi.
Basi. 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 Mimi nikajua basi aje hata naibu.
Nimeteketeza majangili mimi kwa mkono wangu, umenisikia?
Basi hata naibu basi aje.
Ndio maana sipendi kusumbuliwa vitu vya kina nini nani.
Hivi waziri Mwakinyo.
Basi aje hata naibu.
Ukiwa msaidizi kagua eneo kabla.
Mwanangu, hivi tumekosea wapi? Shika huko.
Ah, dalali katuangusha mwanangu.
Tumekosea wapi?
Dalali katuangusha. Yaani gari kama
Sasa dalali tumemwambia sasa alete. Uko tayari? Uko tayari?
huko huko fresh. Anasema kwa sababu haijaingia chini.
Toa huko kwanza. Usiweke huko kwanza.